Kubali kuchelewa leo. Amen. Kuna wawili wameniambia hawatakubali, nami nimekubaliana nao hawatakubali. Bwana Yesu apewe sifa. Uzuri masaa yote ni ya Mungu na huwezi ukaishi dunia kama Mungu hayuko. Bwana Yesu apewe sifa. Siona hata mke wangu wako hapa. Tunapotoka hapa tunaenda tunaachana na yeye, mimi niende kwa kanisa ama niende kwa mlima. Na leo ni Sunday. Bwana Yesu apewe sifa. Na wewe unapotoka hapa unaenda kulala, na mimi nimelala kwa kanisa. Amen. Wewe ulikula, mimi sijakula. Usione nikikula. Bwana Yesu apewe sifa. Maana ufalme wa Mungu sio vile unafikiria. Ufalme wa Mungu ni kujipeana. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna dada pale tunapatanaga na yeye asubuhi akitoka akienda kazini, nami nikitoka kwa kichaka maombi. Kila asubuhi tunapatana naye sana sana. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Na mimi nafurahia hii. Hapa duniani hakuna kitu ambaye utapokea. Bwana Yesu apewe sifa bila kung'ang'ana. Praise the Lord. Nimefurahi kwa kuwa siku ya leo niko revival, na mimi najua maana ya revival. Na kama kuna mtu amebarikiwa, sio wewe, ni mimi. Kama kuna mtu ametoka hapa akiwa na kitu, ni mimi. Na kama kuna mtu amechejua maisha, ni mimi. Na kama kuna mtu amebarikiwa, ni mimi. Na kama kuna mtu ambaye amenyang'anyana, ni mimi. Bwana Yesu apewe sifa. Na kama si mimi, ni mimi. Bwana Yesu apewe sifa. Na hakuna mwingine. Praise the Lord. Na nikaamini ya kwamba hata mbingu limefunguka, na nikasikia already mbingu limefunguka. Najua ni vyema kusikia mbingu likifunguka. Nikasikia tu mbingu limefunguka. Na already nimepokea kile ambacho nilikuwa nahitaji. Amen. Si unaona hata my reverend hakukufika, maana leo alikanyagiwa. Alikanyagiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini niliambia mtu acha tuende mbio, maana najua leo mwisho, heri mwisho kuliko wale walianzia. Heri ule atasema may the grace kuliko ule alisema ithe witũ ũrĩ igũrũ. Maana huo ndiye kunyakua baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Na usiku wa leo ni usiku wa maajabu sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake si Mungu wa kuambatiria. Bwana Yesu apewe sifa. Tunanena Mungu ambaye anaweza na anafanya na anatenda.
Amen. Hallelujah.
Praise the Lord. Miaka yangu, mabaki ya miaka yangu niko naye. Mabaki ya baraka yangu niko naye. Mabaki ya utajiri wangu niko naye. Shetani hana mamlaka tena kwa maisha yangu, hata kwa mwili wangu, hata hatachezea mawazo yangu tena, fikra zangu hatachezea tena, kwa sababu already nimemunyang'anya mpaka miaka yangu. Daudi aliuliza Mungu, nikienda nitawafikia? Mungu alimwambia yes, enenda utawafikia na utawapokonya chochote wako nacho na utarudisha. Hakuna jambo lingine. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo tu. Praise the Lord. Maana Mungu wetu ni mwema na ni mwaminifu. Praise the Lord. Hakuna jambo lingine, ni hiyo tu. Amen. Chukua hatua ya imani, ingia, chukua. Maana umepewa nguvu na mamlaka. In the book of Matthew chapter 10 verse 1. Yesu akaita mitume akawafunza. Alipomaliza akawaambia, nimewapea nguvu na mamlaka juu ya kila maroho yote, na mnapoondoka endeni mkemee hiyo mapepo. Walio wagonjwa muombe wapokee uponyaji. Bwana Yesu apewe sifa. Wale wamekufa muwatangazie, muwanene waamuke. Bwana Yesu apewe sifa. Praise the Lord. Na Bwana Yesu apewe sifa. Msibebe chochote mkienda, maana mimi niko pamoja nanyi. Mpewe bure, mpatiana bure. Praise the Lord. Eliya alikuwa mtumishi wa Mungu na kuhiũkĩrwo na kũrakara na ũiru jealousy. Mpaka akaambia Mungu, mimi niko na wivu kwa ajili yako, umeachilia madhabahu ile yako ivunjavunjwe na imalizwe na Israeli wote, umekubali manabii wauliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Akaenda akamwambia Mungu, hata mimi nimekuja hapa niue, mimi si mzuri kuliko baba zetu. Bwana Yesu apewe sifa. Elia alikuwa anafikiri ya kwamba nĩ Ngai araheria. Wewe ndũngĩteithia Ngai wĩra. Bwana Yesu apewe sifa. Na akakaa kwa kamuti alale pale ati akufe. Bwana Yesu apewe sifa. Ati saa hiyo ametoroka asiuliwe na Jezebel, ati Mungu amuue. Amen. Mjamaa alisikia njaa, mjamaa aliona sita, mjamaa jua liliwaka. Bwana Yesu apewe sifa. Mjamaa aliteseka, akaambia Mungu, sasa enough it is enough, kuja uniue. Bwana Yesu apewe sifa. Mjamaa akangojea Mungu amuue. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Alisikia kigonga gonga, wewe mjinga, amka, wacha ujinga yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kula mkate, kula nyama, safari unaenda ya siku 40. Bwana Yesu apewe sifa. Praise the Lord. Mjamaa aliamuka akakula akamanga haraka sana. Bwana Yesu apewe sifa. Maana chakula imepatikana na ni kukufa alikuwa anakufa. Bwana Yesu apewe sifa. Mwisho mwisho mjamaa ndiye huyo. Amen. Akaenenda ati rĩu nĩ Ngai araheria, agĩthiĩ ngurunga-inĩ. Malaika wa Mungu akampata pale akamwambia, Eliya, unafanya nini hapa? Ninasikia wivu maana Israeli wameharibu madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Akaambiwa amka. Bwana Yesu apewe sifa. Enda kwa mlima mkakutane na huyo Jehova hapo uko mlimani. Jehova hayuko hapa kuruga, hayuko hapa kwa cave. Enda kwa mlima mupatane na yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Njamba ĩgĩũkĩra ĩkĩmenya githĩ ti ndĩroigire mbura ndĩkae kuura. Ĩĩ. Okay, sasa tunaenda kupatana na huyo Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Mjamaa akapata pale mlima. Biblia inasema ya kwamba alipokuwa kwenye mlima, amen, upepo ukakuja ukafurutana, upepo ukaangusha miti mahala pale. Jehova, Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Mungu hakuwa kwa upepo. Mungu hakuwa kwa upepo. Mjamaa akagojea, tetemeko la ardhi likakuja mahala pale. Bwana Yesu apewe sifa. Tetemeko la ardhi. First Kings chapter 19 verse 9. Tetemeko likakuja pale, milima mawe ikavunjavunjika. Amen. Na Mungu hakuwa kwa hiyo tetemeko. Bwana Yesu apewe sifa. Moto ukashuka mahala pale. Amen. Na Mungu hakuwa kwa moto, lakini kasauti kanyororo kazuri kakakuja. Mjamaa aliyeambia watu kaeni miaka 3 bila kunyesha. Amen. Mjamaa ambaye alitisa watu 50 jesi aliwaitisia moto, wengine 50 jesi aliwaitisia moto. Aliposikia sauti, Biblia inasema ya kwamba akatoka juu ya mlima mbio akaenda kwa nguruka cave.
Akaweka mguu na kichwa yake chini ya miguu. Bwana Yesu apewe sifa kwa ajili ya sauti. Na ndivyo tunasemaka ati Ngai twarĩrie, Ngai twarĩrie, umeta na toro, Ngai twarĩrie, Mungu tunenee, na wakati umetoka kwa kulala. Amen. Elia alikuwa na 40 days hajakula, lakini hiyo sauti ilimtisa. Hiyo sauti, Bwana Yesu apewe sifa, aliogopa. Bwana Yesu apewe sifa, akigojea kazi inaendelea. Amen. Ndio kũrĩ andũ me matharau maingĩ ma caitani mani mana ũrigwo andũ angĩ mombirwo rĩ. Kũrĩ andũ mũhunjia ũngĩikara nao me matharau. Eh? By the way, kũrĩ andũ me kĩ? Me matharau. Bwana Yesu apewe sifa. Praise the Lord. No Ngai kĩrĩkanĩro kiugaga alipogojea sauti, sauti ikamwambia okay, sikia. Bwana Yesu apewe sifa. Unafanya nini hapa kwa mlima? Niko na wivu maana Israeli wamebomoa madhabahu na tena manabii wanauliwa. Jehova akamwambia niko na manabii niko na manabii zaidi ya 700 na hao manabii
Zaidi ya 700. Hawajainamia miungu.
hawajai inamia Baali wala kunibusu. Bwana Yesu apewe sifa. Elia alikuwa anaona ni yeye peke yake, lakini kuna zaidi ya 700 hawajai. Akamwambia kwa hivyo si ulikuwa unataka kukufa? Bwana Yesu apewe sifa. Chukua mafuta, enda mwagilia Yehu. Chukua mafuta, enda mwagilia Hazaeli. Chukua mafuta, enda mwagilia Elisha. Bwana Yesu apewe sifa. Praise the Lord. Amen. Maana ulikuwa unataka kukufa. Ngai ndagũthaithaga mũndũ wa Ngai.
Mungu hakupembelezangi.
Praise the Lord. Angalia. Biblia inasema ya kwamba akamwambia hiyo je umetoka naye ya domestic, hebu rudi nayo. Bwana Yesu apewe sifa. Usiku wa leo kuna mtu nanenea hapa ambaye ametayarisiwa mahali. Bwana Yesu apewe sifa. Usisumbuliwe na watu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu ako mahala anatayarishwa kwa ajili yako. Hata kama atakuwa adui yako, atakufanya ukaweze kupenya na kufika mahala ambapo unaenda. Bwana Yesu apewe sifa kwa maisha yako.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes.
Usiogope, maana Mungu ametumana. Niĩ nĩ ndigagwo kĩrĩa andũ mendaga. Thĩ ĩno ndũĩ ndamenya kĩrĩa andũ mendaga. Sijui kile watu wanataka, mchungaji. Amen.
Amen.
Kuna mtu anasikia injili inaendelea lakini amekoma tu kwa nyumba. Na maybe amegojeka. Amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Namshukuru Mungu maana mbinguni kuna Mungu.
Yes.
Na nimemuona. Kabla utoke kwa hii mkutano utamuona.
Amen.
Kabla uende utaona huyo Mungu nanena mambo yake.
Amen.
Kansa watu wanapona. Watu wamepona. Watu wamepona. Mchungaji, watu wamepona.
Amen.
Watu wamepona. Hebu angalia Elisha, Elia alipoenenda kwa Elisha, amen, kwa sababu ya ile wivu, hata hakuchukua kile Mungu alimwambia, alichukua nguo ya juu.
Amen.
Amen. Ambia mwenzako juu, nguo ya juu inahitajika.
Inahitajika.
Bwana Yesu apewe sifa. Akatoa nguo ya juu akarusia Elisha. Elisha akachukua nguo, alipoichukua akakimbia mbio. Alipokimbia akamwambia Elisha, nikubali Elia, nikubalie nirudi nibusu mama yangu na baba yangu na watu wetu, alafu nikufuate tuenende mahali unataka. Bwana Yesu apewe sifa. Aliporudi akachukua ng'ombe mbili, Amen. Akachukua ile gari ilikuwa inalima, akakatakata hiyo miti, akachoma nyama, watu wakakula. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akaondoka akaenda. Praise the Lord. Amen. Safari ikaanzia. Ambia mwenzako safari ikaanzia.
Safari ikaanzia.
Biblia inasema ya kwamba walipoanza safari, Second Kings chapter 1 inasema ya kwamba Eliya akamwambia Elisha, kae hapa maana Mungu ameniamuru niingie Betheli. Bwana Yesu apewe sifa. Akamwambia kama vile Mungu aishie milele na milele, na kama vile wewe uko hai sitakuacha.
Sita.
Bwana Yesu apewe sifa. Wakafuka wakaenda. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wana wa manabii, ambia mwenzako kuna wana wa manabii
Kuna wana manabii wako karibu na wewe,
wako karibu na wewe. Wanajua revival ilikuwa inaendelea, lakini kuna mahali wamekugojea.
wanajua revival ilikuwa inaendelea, lakini kuna mahali wanakungojea.
Usitiswe na mana wana manabii,
Usiwasikize wana wa manabii,
usitiswe nao,
usitishwe nao, wasikutishe.
wasikutise hawa wana wa manabii, maana kile ambacho uko nacho hawana.
Yes, yes.
Kitu ya kwanza, uko na nguo ya juu. Praise the Lord.
Amen.
Uko na nguo ya juu, hakuna mtu yoyote ataweza kukuhegeza, maana nguo ya juu ni ya maana sana.
Yes. Amen.
Elisha alijua nguo ya juu ni ya maana. Ulipoingia mahala hapa kuna nguo ya juu ulipewa na mchungaji.
Yes.
Jua hiyo nguo ya juu ni ya maana sana kwa maisha yako.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba walipokuwa wakienda Yordani ni kate, wana wa manabii wakangojea Elisha pale, wakamwambia, kwani haujui mkubwa wako anaondoka leo? Wacha kumfuata. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Christ Voice Ministry, kuna watu ambao wameketi mahala pale, wana wa manabii wanakuuliza una shida ukifuatana na huyo mtu anasema nini?
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mwambie ninajua, maana kuna kile nangojea.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes.
Wacha hii mkutano ikiisha usiku wa leo, kile ambacho unahitaji ukapokea.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Wana wa manabii wako na haja sana na wewe, wametoa wengi. Njoo twende na huku tukalipa, maana kunalipa tukiimba. Bwana Yesu apewe sifa. Mara ngapi mtangojea mwanadamu andamane na nyinyi badala ya kuandamana na Mungu yule anaweza.
Yes. Yes.
Ndĩrarehirwo mũthuri atekwaria atekũrĩa, ndĩrĩ ona kũrĩa thĩinĩ,
Nililetewa mzee kama hali,
na mũthuri ũyũ arĩ na kansa ya mũmero.
na yule mzee alikuwa na saratani ya koo.
Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana Yesu asifiwe.
Arĩa maramũrehire ngĩkĩmenya hatirĩ na thĩna,
Wale waliomleta nikawaambia haina shida.
nikamuombea na nikawatuma mahali, nikamwambia endeni mkae hapo na msijisumbue.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Siku kadhaa wakakaa. Leo alisemaje? Anakula
Yes.
leo, anakula.
Yes.
Ngize na my sister ndukirare naguo.
Yes.
Unajua
Na hakuna
ilikuwa 3
stage 3.
stage 3 A. Leo hana.
Yes. Amen.
Nilimwambia Jehova amesema imeisha.
Yes.
Akienda pale Nairobi Hospital Black Chemo aliambiwa hana.
Amen.
Maana unapomtumikia Mungu ni Mungu wa ukweli na hawezi danganyana.
Yes.
Unapotulia kwa hii madhabahu, inapoinuka vile inainuka, Mungu si muongo, hautabaki vile ambavyo uko.
Yes. Amen.
Tumekosa uvumilivu, tunakosa kugojea. Bwana Yesu apewe sifa.
Yes.
Mũgĩkũyũ akiuga matigaga inya Makinyĩrĩte inyanya, inya cikora ona inyanya ikora, gũtirĩ kĩndũ monaga.
Makinyirite inyanya. Wanaacha ine, ine inapotea na nane pia inapotea, hamna ile wanapata.
Huyo mtu anabaki bure na mwisho mwisho atakufa akiwa masikini.
Yes. Mm.
Na anasema tu anaenda, anasema tu anaenda, hakuna mahali anaenda.
Mm-hmm. Mm.
Praise the Lord.
Amen.
Elisha alikanyaga tu hatua ya Elijah.
Mm.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes.
Amen. Na Biblia inasema ya kwamba na walipovuka ng'ambo ya Yordani, maana Eliya alichukua piga nafasi akagonga maji wakapita. Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Walio wa manabii walikuwa wanagojea, na hata siku ya leo walio wa manabii wanagojea vile Christ Voice Ministry itaendelea.
Yes. Mm.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Inaweza kuwa iko mahala pale. Bwana Yesu apewe sifa.
E.
Iko mahala pale, iko kwenye ng'ambo.
Yes.
Kuna watu wanaangalia, ni kweli walivuka ziwa.
Uh-huh.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Ndio.
Je, watarudi aje?
Uh-huh.
Wanagojea sote, wanagojea.
Mm. Uh-huh.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes.
Kuna watu wanagojea, kuna watu wanakaa wakiwa macho.
Eh.
Bwana Yesu apewe sifa.
Mm-hmm.
But I thank God, maana kazi ya Mungu hakuna mtu yeyote wala kitu chochote kitakayezuia Mungu kuingia na kufanya kazi.
Amen. Mm-hmm. Yes. Yes. Amen. Amen.
Elisha ako pale tu ng'ambo. Biblia inasema ya kwamba upepo mkali ukasuka, farasi zikasuka. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Ziliposuka, Eliya akachukuliwa na upepo, Elisha akabaki pale. Inaweza kuwa umebaki mahala pale peke yako. Praise the Lord. Lakini kumbuka uko na nguo ya juu. Elisha alibaki pale akingoja nguo ya ndani. Amen. Maana alisema sasa sitaki nguo ya juu. Amen. Ninataka double portion.
Double anointing.
Nguo ya ndani imebeba double baba, double portion. Praise the Lord. Hallelujah.
Amen.
Elisha akagojea. Bwana Yesu apewe sifa.
Yes.
Hebu angalia mtu ambaye ameketi mahala pale akigojea. Bwana Yesu apewe sifa. Pande ile ni walio wa manabii wanamwangalia wale akiaibika.
Amen.
Nĩ kũrĩ andũ metereire ũconoke. Mwathani Ngai arogocwo.
Yes.
But I thank God tondũ Ngai nĩatũma ũconoke ona ũikarĩte harĩa ũikarĩte maronire wakĩra rabosheka raboganda nĩmetereire mone.
Amen. Hautahaibika. Hata ukikaa mahali wakaona Yes, in Jesus name.
But I thank God maana wakati wamegojea waone wakiaibika.
Yes. Uh-huh. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Jehova ndangĩgirĩrĩka.
Yes, Mungu hatazuilika.
Bwana Yesu apewe sifa.
Mm.
Harĩ hĩndĩ andũ maretereire mone ngĩconoka tondũ nĩ maraiguire. Amen.
Mm.
Hallelujah.
Amen.
Niĩ ndĩ mũrata wa Ngai. Tuĩka mũrata wa Ngai ndũgaconoka.
Yes. Mm.
Tuĩka mũrata wa Ngai ndũgaconoka.
Uwe rafiki wa Mungu na hautaaibika.
Tuĩka mũrata wa Ngai ndũgaconoka.
Uwe rafiki wa Mungu hautaaibika.
Watuĩka mũrata wa mũndũ no ũgaconoka.
Ukiwa rafiki wa mwanadamu utaaibika.
Watuĩka mũrata wa andũ no ũgũconoka.
Ukiwa rafiki wa watu utaaibika.
Thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ kĩa Voice, watuĩka mũrata wa mũndũ no ũgũconoka, no watuĩka mũrata wa Ngai
Katika ibada hii ya Conference, ukiwa rafiki wa watu utaaibika, lakini ukiwa rafiki ya Mungu hautaaibika.
ndũgaconoka. Elisha hakujishikanisha na wale wa manabii, hakujiunganisha, alikuwa rafiki ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa, maana anajua kile ambacho anahitaji.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba nalo vazi likasuka likateremuka, akachukua vazi la ndani, la juu lilikuwa la ndani limekuja.
Yes. Mm. Mm.
Elisha akamenya, akajua, akasema sasa mtaona hamuoni,
Yes.
mulinidharau, Mlinidhihaki.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa ngojeni muone vile Mungu atafanya. Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Yes.
Wait, ngoja uone vile Mungu atafanya.
Amen.
Ngojea uone vile Mungu atafanya.
Mm.
Ngojea uone voice vile Mungu atafanya.
Amen.
Ngojea hii sauti uone vile itafanya.
Yes.
Hii Bwana Yesu apewe sifa.
Mm.
Ngojea tukitoka hii revival uone vile Mungu atafanya.
Oh, yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Amina.
Hari andũ, kuna watu ambaye wako kahiga-inĩ, hari andũ me kahiga-inĩ,
Kuna watu wako kwa kajiwe.
kuna andũ me kahiga-inĩ mũhunjia
Kuna watu wako kwa kajiwe, mhubiri.
maikarĩte kahiga-inĩ, na kahiga-inĩ tu maikarĩte.
Wamekaa tu kwa jiwe na ni kamawe tu wamekalia.
Mwathani Ngai arogocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
No nĩ ndĩragatha Ngai to thĩinĩ wa kahiga kau maikarĩte, hau kahiga-inĩ kau, kahiga-inĩ kau rĩ, hau nĩho Ngai arokĩra.
Lakini namtukuza Mungu sababu juu ya hiyo kanisa wamekalia, katika hiyo jiwe, kwa hilo jiwe, hapo ndipo Mungu amepitia.
Elisha harĩa aikarĩte rĩ, hau nĩho Ngai okagĩra.
Elisha mahali aliketi, hapo ndipo Mungu alipitia.
Ndarĩ na mathĩna.
Alikuwa na mashida, wana wa nabii walimtazama, lakini waone akiisha.
Ariũ a anabii nĩ mamũcũthĩrĩirie, mone agĩthira. Ariũ a anabii nĩ mamũcũthĩrĩirie tondũ nĩmonire Elija nĩ athire.
Wana wa nabii walimtazama sababu waliona Eliya shaenda, lakini jamaa amejitia nguvu.
Njamba ĩkĩrĩte hinya harĩa. Mwathani Ngai arogocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu apewe sifa.
Mwathani arogocwo.
Njamba ĩkĩanjia gũkinya kahora kahora, ĩgĩkinya kahora kahora.
Akajitia, akaanza hatua polepole, akakanyaga polepole.
Mwathani Ngai arogocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Ariũ a anabii magĩtana makiuga, rĩu reke tuone, reke tuone ũrĩa gwĩka, reke tuone rĩu.
Wana wa manabii wakaitana, wacheni tuone, tuone vile atafanya, wacha tuone sasa.
Moima na Elija, Elija nĩ athire, reke tuone ũrĩa egwĩka.
Alikuwa na Eliya, Eliya shaenda, wacha tuone vile atafanya.
Mwathani Ngai arogocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Nĩ kũrĩ andũ mariganagĩrwo atĩrĩrĩ, thĩinĩ waku nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa ũkontrolaga mũtũrĩre waku.
Kuna watu huwa wanasahau ndani yako kuna Mungu ambaye anashughulikia maisha yako.
Nĩ kũrĩ andũ mariganagĩrwo atĩrĩ, Charity, thĩinĩ waku nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ.
Kuna watu huwa wanasahau ndani yako kuna Mungu aliye na ambaye anafanya mambo makubwa.
Coka gũkũ, tiga kau, tiga gũthiĩ hau ũrĩ, eheria meciria macio, coka gĩthomo-inĩ.
Rudi pande hii, wacha kwenda mahali ulipo, ondoa hiyo mawazo, rudi katika ibada.
Tiga kuona nyũmba rĩu, eheria meciria macio, coka gĩthomo-inĩ, coka wone ũrĩa Ngai egwĩka.
Wacha kuona nyumba sasa, rudi katika ibada, rudi uone vile Mungu atafanya.
Tũkiuma gũkũ, coka wone ũrĩa Ngai egwĩka.
Tukitoka hapa utaona kile Mungu atafanya.
Mwathani Ngai arogocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Elisha agĩkuhĩrĩria rũĩ.
Elisha akakaribia mto.
Mwathani Ngai arogocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Thũ ciaku nĩ cigũcũthĩrĩirie.
Maadui wako wanakutazama, ni vile ukifika hapa utafanya nini?
Nĩ atĩa ũgwĩka wakinya haha mathĩna maya marĩ rĩ? Nĩ atĩa ũgwĩka?
Utafanya nini?
Era ũcio angĩ atĩrĩrĩ, mwĩre atĩrĩrĩ, mwĩre atĩrĩrĩ, ona thũ ciakwa cindorete rĩ, nĩ harĩ ũndũ Ngai areka.
Ambia huyo mwingine hivi, muulize, mwambie, hata maadui wangu wakinitazama, kuna vile Mungu atafanya.
Ta mwĩre wega atĩrĩrĩ, thĩ ya roho rĩ, kwĩna ũndũ Ngai areka.
Mwambie vizuri, katika ulimwengu wa kiroho kuna vile Mungu atafanya.
Nĩ mwĩrĩ marona, no kwĩna ũndũ Ngai areka.
Ni leo wanaona, lakini kuna jambo Mungu atafanya.
Nĩ kuona maranyona, marona Elisha, no hena ũndũ Ngai areka.
Ni kuniona, wananiona, wanaona Eliya, lakini kuna kitu Mungu anafanya.
Marona Reverend, no hena ũndũ Ngai areka.
Wanaona Reverend, lakini kuna kitu Mungu anafanya.
Marona Mbũrũ, no hena ũndũ Ngai areka.
Wanaona Apollo, lakini kuna kitu Mungu anafanya.
Mwathani Ngai arogocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Nĩ kanitha marona, no hena ũndũ Ngai areka.
Wanaona kanisa, lakini kuna kitu Mungu anafanya.
Ihinda rĩrĩ kwĩna ũndũ Ngai areka,
Baada ya hii kuna kitu Mungu anafanya.
kwĩna ũndũ Ngai areka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ.
Kuna jambo Mungu anafanya kati ya haya madhabahu.
Kwĩna ũndũ Ngai areka, nĩ harĩ ũndũ Ngai areka, nĩ harĩ ũndũ Ngai areka.
Kuna kitu Mungu anafanya. Kuna jambo Mungu anafanya. Kuna kitu Mungu anafanya.
Ndũkanjĩre mwaki wa ndukũ 4 no ũkorwo haha tũhũ.
Usiniambie kwa siku ile mkutano huu waweza kuwa hapa bure.
Mwaki ũcio wa ndukũ 4 rĩ,
Ile moto ya siku nne, kuna jambo imefanyika, kuna kitu kimefanyika na kuna kitu kitatendeka.
harĩ ũndũ wĩkĩte, harĩ ũndũ wĩkĩte, na harĩ ũndũ ũgwĩka. Rĩrĩa metereire, monire njamba, andũ mationire nguo ĩkĩgũa.
Walipongoja waliona jamaa, hawakuona nguo ikirushwa.
Twĩre ũcio ũngĩ atĩrĩrĩ, ũteithio waku rĩ, rĩrĩa watua gũka rĩ, thũ ciaku Ngai ndegwĩtĩkĩra macione.
Ambia jirani hivi, msaada wako utakapoanza kuja, maadui hawatakubali kuona.
Nĩ kuona mekuona wĩ mũrathime, nĩ kuona mekuona mũtũrĩre waku ũcenjetie, nĩ kuona makona mũndũ acenjio rĩmwe, no matikamenya harĩa Ngai akagerera, tondũ matirĩ na hinya na wathani wa kuona harĩa Ngai ageragĩra.
Ni kuona tu wataona umebarikiwa, wataona maisha yako imebadilika, wataona mtu amebadilika na ghafla, lakini hawatajua mahali Mungu atapitia, sababu hawana uwezo na kujua pahali Mungu atapita.
Ngai agĩũka gũkwambararia rĩ, Mwathani Ngai arogocwo.
Mungu akisema atakuinua.
Thũ ciaku nĩ kuona ciriona, cione mũndũ okĩra.
Bwana Yesu asifiwe. Maadui wako wataona, alafu waona mtu ameinuka.
Mwathani Ngai arogocwo. Ũtukũ wa mũthenya Ũrahonwo.
Saratani watu wanapona.
Ukimwi nĩ ũrahonwo.
HIV watu wanapona.
Ngĩonete andũ mahonete.
Nimeona
Tũrakĩrĩ nake wiki igĩrĩ thiru.
tulikuwa wiki 2.
Mwathani Ngai arogocwo.
Bwana Yesu akapimwa akaonekana hana virusi za HIV.
Arathimwo akorwo ndarĩ na ukimwi. Ukimwi nĩ mũthiru. Tu wiki igĩrĩ thiru.
Wiki 2 tu ukimwi ishaenda, kansa, saratani imeenda.
Ukimwi nĩ mũthiru. Kansa nĩ thiru. Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Nĩ atĩa Ngai angĩremwo nĩguo?
Jambo gani linamshinda Mungu?
Ũndũ ũcio ũrarema Ngai rĩ, ũmũthĩ nĩ ũrĩkũ?
Jambo hilo la kumshinda Mungu leo ni gani?
Ndĩrenda ũrehe, rehe ũndũ ũcio.
Nasema ulilete, leta hilo jambo ambalo wewe unaona haliwezekani.
Mwathani Ngai arogocwo. Rehe ũndũ ũcio wone ũguo Ngai ndakũremwo.
Leta hilo jambo uone vile Mungu atafanya.
Ndihambatagĩria Ngai.
Siwezi nikaongea tu hivyo mambo ya Mungu.
Njaragia ũhoro wa Ngai wĩkaga.
Ninanena mambo ya Mungu ambaye anatenda.
Ngai ũtwaraga kĩonje gĩkoima gĩgetwara.
Mungu ambaye anainua kiwete, kinatoka kinatembea.
Haca Soweto ĩno, gũkũ Soweto ĩno.
Yes.
Ninakumbuka kuna kwena mũtumia wokire na mĩtĩ kanitha-inĩ. Mwathani Ngai arogocwo. Na mũtumia ũcio athire akuĩte mĩtĩ, ndamwĩrire sasa umefika, weka hiyo miti chini, maana umekuja kwa madhabahu.
Amen. Amen. Yes.
Na iga mĩtĩ agĩthiĩ nĩ wa gũkũ Soweto ĩno.
Yes. Yes. Ni wa huku Soweto.
Amen. Hii Soweto.
Hii Soweto.
Thũ ciaku cietereire ũconoke,
Maadui wako wakingoja uaibike, watapata baraka zako.
igũkora kĩrathimo. Thũ ciaku cietereire atĩ ũkorwo mũtũrĩre waku ũkinye mũico.
Maadui wakingoja maisha yako ifike mwisho.
Mwathani Ngai arogocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Monire mũndũ oya gĩcũrĩ akĩringa maĩ.
Waliona mtu amechukua pinde la nguo ya Eliya akagonga maji,
Ariũ a anabii makĩona maĩ nĩ magayũkana.
na wana wa nabii wakaona maji ishagawanyika.
Kĩrĩkanĩro kĩroiga magĩteng'era, magĩthiĩ magĩturia ndu.
Biblia inasema wakakimbia, wakaenda wakapiga magoti.
Mwathani Ngai arogocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Magĩtwĩra, makĩmwĩra, mwathi witũ, ĩra ũcio ũngĩ ihinda nĩ rĩkinyĩte wetwo mwathi witũ.
Wakamwambia mkubwa wetu, wakati umefika uitwe mheshimiwa, umeandikwa matumbo mengi na majina mengi umepewa, lakini watakuita mheshimiwa.
Mwathani Ngai arogocwo. Nĩ wandĩkĩtwo maita maingĩ, andĩkana. Ngai njĩtĩkĩria nginyie hau tondũ rĩu rĩ nĩ thire,
Huku mtu akianza hasikii kufika mwisho.
nĩ thire nginya andũ marũgama nja na matinerwo maingĩre, ithe ndũngĩkĩmera maingĩre.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Kũihũrĩte andũ nja nĩ ũhoro ũyũ mwega, no maraigua ona makĩhĩtũkaga, no nĩ ngũgatha Ngai tondũ gũkũ nĩ kũrĩ Ngai, gũkũ nĩ kũrĩ Ngai, gũkũ nĩ kũrĩ Ngai, gũkũ nĩ kũrĩ Ngai.
Yes. Amen. Kuna Mungu hapa, kuna Mungu.
Mwathani Ngai arogocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Rĩrĩa monire maĩ nĩ magayũkana, magĩtĩkia Elisha,
Walipoona maji ishagawanyika, wakaamini kwamba Elisha,
wakaenda wakapiga magoti.
wakaenda wakachuchuma, wakampiga magoti yao,
Oh, makĩmwĩra twĩtĩkĩrie mwathi witũ.
wakamwambia turuhusu mkubwa wetu.
Agĩthiĩ etagwo Elisha, agĩthiĩ etagwo Elisha,
Alikuwa anaitwa,
no agĩcoka etirwo mwathi witũ.
akirudi aliitwa mheshimiwa.
Nĩ ndĩragatha Ngai tondũ mũthenya wa ũmũthĩ ũguo ũthiĩte rĩtwa rĩaku nĩ rĩracenjia ũgĩcoka.
Tukuza Mungu siku ya leo, vyenye unaenda jina lako linarudi ukirudi.
Acio maronire ũgĩthiĩ nĩ marĩona ũgĩcoka.
Walioona ukienda watakuona ukirudi.
Mwathani Ngai arogocwo. Na nĩ marĩkora nĩo marĩcenjia rĩtwa.
Bwana Yesu asifiwe. Na wao ndio watabadilisha jina.
Nĩ ndĩragatha Ngai ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na arĩ korwo kũrĩ andũ megũcenjerio rĩtwa tũkiuma thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, na arĩ korwo kĩgongona gĩkĩ magũcenjio rĩtwa.
Yes. Usiku wa leo ninajua kuna watu watabadilishiwa majina. Tukitoka kwa haya madhabahu itabadilishwa majina yao.
Arĩ Elisha, no agĩcoka arĩ mwathi witũ.
Alikuwa akienda alikuwa Elisha, lakini akirudi walimuita mheshimiwa.
Nĩ ngũgatha Ngai tondũ kwĩ hĩndĩ ũgũthiĩ wĩ mwandĩkani, no ũgĩcoka ũkorwo ũkĩandĩkwo ũgĩtwo mwandĩkani.
Na mtukuza Mungu wa mbinguni. Kuna siku utaondoka ukiwa mtu wa kuajiriwa,
Ũthire wĩ mwandĩkwo, no ũgĩcoka wĩ mwandĩkani.
ukirudi uitwe mtu wa kuajiri watu. Yes.
Mwathani Ngai arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ Ngai egũtĩithia thĩinĩ wa kĩgongona ĩno.
Amen. Kuna watu Mungu atainua.
Ngai arie mũtũrĩre waku thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Mwathani Jesu.
Mungu aheshimishe maisha yako kwa jina la Yesu.
Ũgĩthiĩ nĩ kwandĩkwo kwandĩkĩtwo, no ũgĩcoka ũkorwo ũkĩandĩkana.
Ukiondoka kumeajiriwa, wewe utakuwa ukirudi unaajiri watu.
Ngai ũcio wĩ igũrũ mũno niĩ
Mungu aliye juu sana
arogũ connect, arokũhe connection,
akupatie unganiko, akupatie connection ndio ukaweze kushinda.
arokũhe connection nĩgetha ũtorie. Tunaomba tusimame kwa miguu yetu.
Tusimame kwa maguru maitu.
Niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ nguga,
Sitasema jambo lingine,
No nĩngwenda ũcokere ciugo ici thutha wakwa.
Bali ningependa urudie haya maneno nyuma yangu.
Sema: Bwana Yesu, jioni ya siku ya leo,
Bwana Yesu, jioni ya siku ya leo,
Mwokozi na mkombozi wa maisha yangu,
Mwokozi na mkombozi wa maisha yangu, ninaamini ya kwamba siku ya leo
ninaamini ya kwamba siku ya leo nimetoka level ambaye nimekuwa
nimetoka kiwango ambao nilikuwa
na nimeingia kwa kiwango ingine.
Na nimeingia kwa kiwango kingine.
Nimetoka kwa umaskini,
Nimetoka kwa umaskini, nimetoka kwa ufukara, nimetoka kwa magonjwa, Nimeingia kwa ushindi.
nimetoka kwa ufukara, nimetoka kwa magonjwa, nimeingia kwa ushindi. Mimi nimebarikiwa, Mimi nimebarikiwa.
Mimi nimebarikiwa. Mimi nimebarikiwa.
Walioniona nikienda wataniona nikirudi, na Jehova nalitukuza jina lako, maana vile nilienda sitarudi hivyo.
Walioniona nikienda wataniona nikirudi, na Jehova nitalitukuza jina lako, maana vile nilienda Sitarudi hivyo.
Ninaamini jioni ya siku ya leo, mfalme wa rehema Bwana, Baba Mungu wangu, mfalme wa rehema Bwana, achilia neema na kibali walioingia kwa nyumba lako na waliokuja Bwana, ninawaombea neema yako, ninawaombea nguvu zako, ninawaombea uwezo wako.
Ninaamini jioni ya siku ya leo, mfalme wa rehema, Yes. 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 Ndio.
Yesu wabariki.
Amen.
Kuna wako kwenye jangwa Bwana, wako tu ng'ambo wanakugojea.
Ndio. Yes.
Mungu wetu, kuna wanafuata Elisha, Elia Bwana, tu wanakugojea Bwana.
Yes.
Kuna mfalme wa rehema Bwana, hawajui wafanye nini, lakini jioni ya siku ya leo naomba Yesu kawatembelee.
Amen. Yes.
Ponya mioyo yao, ponya maisha yao, wabariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Yes.
Inua maisha yao Bwana, hao wameteseka Bwana na kazi. Usiku wa leo Bwana, utawapea pesa ya kuweka kazi katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen.
Haya Baba Mungu wa hao mfalme wa rehema Bwana hawana kazi, usiku wa leo utainua maisha yao katika jina la Yesu.
Yes. Amen.
Nanenea maisha yako usiku wa leo, nanenea moyo wako, nanenea kazi ya mikono yako, nanenea familia yako.
Yes.
Usiku wa leo Mungu akajidhihirishe ndani ya maisha yako. Pokea neema ya Bwana, pokea kibali ya Mungu, pokea nguvu za Mungu juu ya maisha yako.
Yes.
Mungu akainue maisha yako, Mungu akainue hali yako, akakutengenezee njia na akakufungulie milango katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen.
Waliokudharau wacha wakuheshimu katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Bwana iwe juu ya maisha yako usiku wa leo, na ni katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na tumeamini.
Amen.